Baba Askofu Mhashamu Wolfgang Pisa, ni kwamba leo hii umepokea jukumu la kuwa askofu wa Jimbo Katoliki la Lindi. Ni wazi kabisa kwamba jukumu hili ni kubwa sana. Ili kufanikisha jukumu hili, utulivu, unyenyekevu na hekima vinahitajika ili kuongoza waamini wote kiroho na kimwili. Serikali yetu inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, inatambua na kuthamini kazi na majukumu makubwa ya viongozi wa dini mbalimbali, ambayo pia ni pamoja na kuongoza watu kiroho kwa kuwa na mafundisho, kutoa ushauri na kuwajenga kiimani. Lakini vile vile mmekuwa mkiwasaidia watu katika shida mbalimbali, hususani wale wenye uhitaji kama yatima na wajane, sambamba na kutoa ushauri nasaha na malezi pia kwa vijana wetu. Serikali wakati wote imeendelea kushirikiana na dini zote katika nyanja mbalimbali katika kukuza ustawi wa wananchi kiuchumi, lakini pia kijamii, ili kuimarisha maisha Mtanzania mmoja mmoja kwa kuweka mazingira mazuri na fursa mbalimbali za kuwekeza ili kufanya maisha kuwa mazuri na yenye matumaini makubwa. Sina mashaka na kazi nzuri inayoendelea kufanywa sasa na taasisi zote za kidini, hasa katika utoaji wa huduma za jamii. Mmejikita kuwekeza kwenye elimu, mmejikita kuwekeza kwenye afya, mmesaidia jamii yetu kwa kuwajengea visima vya maji, lakini mmesaidia pia kuelimisha jamii yetu kwenye sekta ya kilimo na maeneo mengi, na ni matumaini yetu kwamba jukumu hilo litaendelea. Serikali peke yake haitamudu kuwafikia Watanzania wote kwa huduma kwenye maeneo haya, lakini leo hii tunaringa serikali kwamba tunawafikia Watanzania wote mpaka vitongojini kwa sababu ya uwepo wa taasisi za kidini. Dini katika taifa hili ni muhimu sana. Viongozi waliotangulia, kila mmoja amekuwa akieleza umuhimu wa uwepo wa dini, na serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan na sisi tukiwa wasaidizi wake tunaendelea kuhakikishia kwamba serikali hii itaendelea kuungana pamoja, kushirikiana pamoja na dini zote.